Marioo ameweza kufanya interview na kituo cha East Africa Radio siku ya leo na ameweza kuongelea masuala mbalimbali yakiwepo masuala ya muziki na maisha ya kibinafsi. Zaidi sana ameweza kugusia swala la trending katika YouTube ambao tunafahamu ni kwamba Diamond Platnumz alitoa ahadi kwamba atabaki trending mpaka mwezi Disemba, lakini mpaka sasa hivi haijawa hivyo. Na hii ni baada ya Marioo kuweza kuchukua nafasi hiyo kwenye trending. Hebu tumsikilize hapa alivyozungumza kuhusiana na hili.
Kubwa Fella hapa tulipiga naye story kidogo na akasema kwamba Marioo ni msanii ambaye anamuona noma sana. Yani pale namba 1 pale bado hajaichukua. Ila pale kwenye namba 2 3 zile zote anazimiliki, anacheza cheza pale. Nikataka nijue kwenye harakati zako zote za upambanaji kuja kuchukua ile namba zile za top pale juu za brothers ambao ulikuwa unaangalia. Inawezekana ndio ikawa sababu ya mojawapo ya kufanya watu wanakuwa wanataka kukugombanisha nao au brothers wote wawili kati yao mmoja wao, au ni wote wawili kweli waga sometimes mnapatana kugombana nao.
Jana nilikuwa namwambia nini Jaiva, naambia unajua mimi nitakwambia kweli, kusema kweli watu sio watu tu, yani sisi wasanii, mtu anaweza akasema ah bana mimi mambo ya trend sio mambo yangu, au sijui sihitaji sio trend za YouTube, sina, unaelewa vizuri. Lakini hiyo ni kitu ambacho mtu anaweza kaongea tu, lakini ngoma yako kwa mfano tu, mfano mdogo, ngoma yako ikitrend number 1, yani ni noma.
Hatari.
Unaelewa vizuri, yani kuna kitu fulani unakuwa unajisikia. Kama mimi sasa hivi najisikia hapa sasa hivi. Na ukifika labda ngoma yako ikifika labda top 5 pale, unajua ile unakuwa na ile shauku bana, hapa inabidi niingie 4. Ukiingia 4 unakuwa na ile shauku ngoja niingie 3. Ukiingia 3 unakuwa na shauku ngoja niingie 2. Ukishaingia 2 pale sasa unasema, Mungu wangu naomba nisaidie nikiingia YouTube nijikute 1. Mara papo unajikuta 1. Ukishafika 1 pale sasa hakuna sifuri. Kwa hiyo unaanza kuona kama hawa watu wanakuja huku chini inakuwaje. Unaelewa? Kwa hiyo moja namba ngumu sana. Yaani kwa sababu hakuna namba nyingine unaendelea. Nilikuwa naambia Jaiva, naambia sasa hapa tushafika 1 hii jibu, kwa hiyo itakuwaje?
Zaidi sana Marioo ameongelea kuhusiana na ukaribu wake yeye na Harmonize. Amesema kwamba yeye na Harmonize ambacho kiliwakutanisha ni kazi na sio kwamba wana ukaribu ule wa kupigiana simu mara kwa mara, lakini zaidi ni kazi ndiyo iliyowakutanisha, na wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nyimbo hilo ambao alifanya ilikuwa ni kubwa na ukaribu wake na Harmonize amegundua kwamba Harmonize pia ana uwezo mkubwa sana wa muziki. Karibu sana Coven TV na uendelee kusubscribe, like na comment.